Wa Kitui hamjambo? Mweyaseo yangu itakuwa machache. Nimekuja kwa heshima yake seneta wa sehemu hii, na kama ni vile wengine wamesema ni kwamba kama kuna watu ambao walichaguliwa bungeni ama senate ambao wako na msimamo, mmoja wao ni Seneta Wambua. Nimemjua kwa muda, na lile huyo jamaa ambaye ameongea ameondoka akisema ni kweli. Jana tumekuwa kule sehemu ya Turkana na tukakuta huyo governor ambaye alikuwa kule, na hata hapa niko na picha yeye mwenyewe akishikwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga akiambia watu wa Turkana wamchague kama governor wa Turkana kwa tikiti ya ODM. Na lile jambo ambalo niliona la aibu ni kumuona yule yule governor akimkataza baba kusalimia watu Turkana. Na kama kuna kitu ya bure ni mtu mwenye hana msimamo. Na niseme hivi kwa sababu raudi hii ni raudi ambayo ni ya ajabu. Tumeona watu wamechaguliwa na wakiona mtu amekuja na ndege kichwa inaharibika. Heshima kubwa ambayo tunaonyeshwa na seneta hapa ni kwamba alikuja kwa kanisa wakamuombea, akakuja kwenyu akaomba kura, amerudi hapa kupitia kanisa, kupitia chama chake kuja kusema asanti. Wale ambao wengine walichaguliwa wakachaguliwa na tikiti ya Wiper, wakifika kule hata ukiwauliza ni chama chao ni kipi hawajui. Hao ni watu lazima muwachunge sana. Raudi ingine musije mkawapa uwezo wa kuwasimamia, kwa sababu mtu ambaye hana msimamo, hata kama ni kule Ikulu wanasema wanaenda kutafuta maendeleo, mwenye ako kule Ikulu akimuona anajua huyu ni mtu mwenye hana msimamo, yeye hawezi ukamwachilia ama ukasema you cannot trust him with anything. Juzi wengine ambao walikuwa hapa, tuko na senator.